Na wanawake wanaofanya biashara ndogo katika kaunti ya Kwale wamehimizwa kutumia nafasi zilizoko mitandaoni kuimarisha biashara zao. Haya yanajiri wakati zaidi ya vikundi 50 vya wanawake vijijini vimewezeshwa na serikali ya kaunti hiyo kujifungulia kampuni zitakazowawezesha kufanya biashara na kupata zabuni za serikali na za mashirika mengine. Lawrence Ng'ang'a anaarifu zaidi.
Serikali ya kaunti ya Kwale imewezesha zaidi ya vikundi 50 vya wanawake kujisajili kama kampuni ili kufanya biashara na serikali na mashirika mbalimbali kote nchini. Vikundi vingine 6,000 vimewekwa kwenye mpango wa hamasa na Wizara ya Kaunti ya Masuala ya Huduma kwa Jamii ili kupata ufahamu na umuhimu wa kujisajili kama kampuni.
Kumaanisha ukijenga mama umejenga jamii nzima, na ndio sababu sisi kama serikali tunafanya juu chini kuhakikisha mama wa Kwale tunamwinua kiuchumi. Uwezo tuko nao kina mama, kilichobaki ni sisi tuendelee kuwatafutia soko, na ni mambo ambayo tayari mimi nayafanya kama gavana wa jimbo la Kwale.
Hizi nafasi ni zetu sisi, ni sawa na ile jamii nani jenda nyingine ya kiume. Tujihusishe, tusimame na sisi kina mama pia, naomba tusapotiane.
Wale waliokuwa kwa VSLA sasa wamepiga hatua, wamefika pale kwa makampuni. Tutaendelea pia kuwashika mkono na kuwapatia baadhi ya zile kazi ambazo serikali ya kaunti ya Kwale itakuwa ikitoa ili tuzidi kufanya nini, kuinuka pamoja.
Wanawake wanaojihusisha na biashara wakitakiwa kuchangamkia teknolojia ili kuuza bidhaa zao mitandaoni na kuimarisha biashara zao.
Tumeweza kutambua sehemu kadhaa kadhaa ili kuweka mtandao wazi, watu waweze kujisaidia, watu waweze kutumia. Sasa hivi biashara imekuwa na competition. Jamani, wewe mwenyewe ukiingia mtandaoni utaona wangapi wametuma madera, ndivyo ama sivyo? Haya, kama hauko mtandaoni yataonekana yako. Ndio sababu teknolojia sisi kama kina mama lazima tuiembrace.
Tunatoka kwenye analog na tunaelekea kwenye digital, ama namna gani? Tunauza samaki wetu pale chini nyanjani, tunachukua samaki tunamuweka kwenye mtandao, na unasema samaki kwa bei nafuu anapatikana Vungojini. Utakuwa umeweza hujaweza?
Kama wewe unauza madera, wewe unauza mahamri, yale mahamri yaweke kwenye mtandao, kila mtu ajue Bikuu anauza vitumbua, na vitumbua vinapakejiwa vizuri na vinauzwa hata mataifa ya nje.
Viongozi wanawake katika kaunti ya Kwale wakiongozwa na Gavana Fatuma Achani wamepongeza serikali ya William Ruto kwa kuweka masuala ya wanawake kipaumbele.
Nataka nimshukuru katika safari yangu ya ugavana, amenishika mkono na anaendelea kunipatia support kama rais ambaye anatambua mtoto wa kike. Na hivi karibuni yale mambo ambayo yalikuwa yanamsumbua anaendelea kuyarekebisha. Hali ya maisha itaendelea kushuka, lakini bado yale mawimbi yanamsibu, maanake alipata process ikiwa ni mbaya. Mpeni muda naye asafishe safishe ili mambo yawe sawa sawa. Si hapo ni sawa?
Mtu akisema anasimama, muungeni mkono wa kina mama, sisi tuna aibu. Mimi nataka kusema labda kuna jamii ndogo ndogo kule sehemu North Eastern wako na wabunge wanawake. Kule Turkana wale ndugu zetu wanaovaa zile shanga kuna wabunge wanawake.
Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kwale.